Miaka 16 nimeihesabu hapa, 2009, 2025 ya upadrisho wako sasa.
Kabisa. Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Lakini imeonekana imezaa matunda ambayo pengine wengine hatukutarajia.
Ndio.
Pengine utupe siri kidogo kabla hatuja kutoa katika, maana hapa tunazungumzia madaraja matatu na ndio madaraja pekee hapo katika kanisa Katoliki.
Ndio, ndio, ndio.
Daraja ya ushemasi, daraja ya upadre, kwa sasa unavunja kumalizia, yani sio wote ambao wana madaraja yote hayo matatu.
Ndio. Ndio, ndio,
Mwingine anaweza kawa tu amekuwa padri mpaka maisha anaisha amekuwa padri.
ndio.
Kwa hiyo unaendelea kwenye ukamilifu wa madaraja haya matatu katika mafundisho ya kanisa.
Ndio, ndio.
Lakini kabla tujakupa hili daraja jingine la uaskofu, labda mimi nitaka kupata kufahamu siri ya wewe kufanikiwa kuishi katika hizi ahadi za upadri kwa miaka hii 16.
Ndio, ndio. Ndio, ndio.
Tumegea hiyo siri baba. Maana bado unaonekana bado uko kijana na hauna stress.
Asante. Asante sana.
Ndio.
Ni swali zuri. La kwanza niseme hakuna siri ya pekee isipokuwa la kwanza ni kumtegemea Mungu, kujikabidhi kwa Mungu. Lakini la pili basi ni mtu mwenyewe pia pamoja na kumtegemea Mungu kujiwekea kanuni za maisha, kujiwekea dira ya maisha, ndoto ili kuziishi zile ndoto za maisha ya upande ambao niliutafuta, kujiwekea kanuni za maisha, kuishi maisha namna gani, na kuwa na kuamini hicho ninachokifanya. Kwa sababu niseme nini, ukweli ni kwamba hakuna maisha yasiyokuwa na msalaba. Kwa hiyo mambo hayo kwa namna fulani yanaweza kuonekana ni kuishi utii, kuishi ufukara na kuishi usafi wa moyo. Yote haya si mambo rahisi, kwa sababu ni mambo ambayo tunayahitaji kila mwanadamu katika maisha, lakini lazima niyaishi katika kanuni fulani.
Ndio.
Aliwe kusema Mwalimu Nyerere katika uwanja wa siasa kwamba hakuna maisha yasiyo na miiko. Kwa hiyo ni kujibidiisha kuishi miiko, na kama kuna urahisi katika urahisi wake, huku nikimtegemea Mungu, nikijiaminisha Mungu na kuweka taratibu za wazi kabisa zinazoweza kunisaidia kuyaisha. Ni hivyo tu. Ni hivyo tunaweza kusema ndio siri ya pekee. Mimi kama kuna kitu ambacho nimeona nimekitumia, nimejitahidi nilipopewa majukumu, nimefanya kazi kwa bidii yote, kwa akili yangu yote na kwa uwezo wangu wote, na kuheshimu miiko ya haya maisha ambayo ninayaishi, lakini vile vile kuangalia kujiwekea mikati ya nidhamu ya nafsi mimi mwenyewe. Mimi mpaka sasa hivi nilikuwa nacheza mpira. Sijui sasa hivi kama nitapata nafasi. Kwa sababu niko malezi, nilikuwa naenda uwanjani, nacheza mpira.
Hizo ndo siri hizo. Usikani ukawa uko kijana mpaka hivi leo.
Ndio, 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 ndio.
Okay, unacheza mpira namba ngapi?
Ndio. Ehe. Mimi huwa nacheza mpira namba za nyuma, 2, 3, 4, 5. Lakini siku za nyuma nikiwa kabla sijaenda seminari ndogo, nilikuwa nacheza mbele. 9, 10, 7, 11. Nilikuwa naweza kutumia mguu wa kushoto, naweza kutumia mguu wa kulia.
I see.
Kwa hiyo mwanzoni nilikuwa nacheza namba za huko mbele, naita forward au wing wa kulia kushoto. Mwanzoni nikiwa nyumbani kule tunapocheza hii mipira ya makama. Lakini nilipoenda seminari kidogo tu kuanzia mwaka kidato cha kwanza, lakini hasa sasa kidato cha pili niliingia kwenye timu ya shule.
Oh.
Lakini nilikuwa mfupi, niko mdogo. Ikawa shida kwa hiyo nikazoeza zaidi kucheza namba za nyuma. Basi nikajikuta hapo mpaka nilipoenda Kibosho, nilipoenda Kipapa, nikawa nacheza namba za nyuma. Kumbe ndio hasa walau sasa nimechukua uzoefu mkubwa zaidi kucheza katika namba. Kwa hiyo naweza kusema kutunza afya kwa michezo, nidhamu ya akili, mawazo na fikra. Naweza kusema ni kwamba ni mpango ambao kila mmoja anajiwekea katika maisha ambayo ameitiwa.
Nashukuru sana baba. Ngoja na sisi tuchukue hizo siri chache ili tuendelee kuishi katika uaminifu pia wa wito wa ndoa.
Ndio, ndio.
Ndio.